Komandi zote, amri zote za ufanyaji kazi wa viungo vyote vya mwili wa mwanadamu vinatoka kwenye kiungo cha akili. Kwa tutakapokuwa na kiungo cha akili ambacho hakina afya bora, ni automatically mwili hauwezi kuwa salama. Na ndiyo maana ujumbe ule mzuri wa watoto wetu unaosema hakuna afya bila afya ya akili. Hebu turudie tena, tuwapigie makofi watoto wetu. Kwa kuwa sasa tumeona ili tuweze kuwa na afya nzuri ni lazima tuikinge kiungo akili kutokana na maradhi mbalimbali, kutokana na ajali mbalimbali. Sasa ili tuweze kuyafanya haya, tunahitaji kuembrace, tunahitaji kuhimiza, ni lazima tuwe na afua ambazo zinakwenda kwa address kila eneo. Serikali ilikwisha tuelekeza kwamba ili tuweze kuwa na afya ni lazima tufanye mambo makuu manne. La kwanza, na ndio ujumbe watoto wetu wametuletea, ni lazima tuwe na afua ambazo zinakwenda kutoa tiba. Kwa twende tukapromote curative services. Ndio maana mnaona kuna KCMC, ndio maana mnaona kuna Mawenzi, ndio maana mnaona kuna zahanati, ndio maana kuna vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Rai yangu kwa vituo vyote vya kutolea huduma za afya ni lazima tuhakikishe tunakuwa na intervention, tunakuwa na afua ambazo zinakwenda kupromote afya ya akili, zinakwenda kujibu matatizo ya kiafya ambayo yanaathiri tija ufanyaji kazi wa akili. Hiyo ni moja. Jambo la pili, tumeelekezwa na Shirika la Afya Duniani, tumeelekezwa na serikali yetu kwamba ni lazima tuwe na afua ambazo zinakwenda kuzuia athari zote ambazo zinaleta kusiwe na tija katika afya ya akili. Maana yake tuwe na prevention package. Sasa ili tuweze kuzuia magonjwa ya afya ya akili, kuna vitu vingi tunatakiwa tufanye, lakini moja ya kitu ambacho ni muhimu, na hili kama tulivyoona kwenye takwimu ambazo wazungumzaji wa awali wamewasilisha, wamesema kwamba kwa watoto wenye umri wa miaka 10 mpaka 19, kila kwenye watoto saba au kwenye watu saba, mtoto mmoja anakuwa na shida ya afya ya akili. Lakini wengine wakasema kwenye general population, kila unapokuwa na watu 10, watu wanne wana tatizo la afya ya akili. Takwimu hizi zinatuelekeza tuna wajibu na jambo la kufanya dhidi ya kulinda jamii yetu. Cha kwanza tunachoambiwa, tunaambiwa kwamba swala matatizo ya afya ya akili yapo katika makundi yote, si mtoto, si mtu mzima. Lakini tukijiona lile la mtoto mmoja kati ya watoto saba, maana yake tunaona kabisa tatizo la afya ya akili lipo kwa kundi la vijana.
Kwa majina naitwa Renalda Kalisti Lekule, ni founder na mwanzilishi wa shirika la Akili Chanya Initiative Tanzania lililoko hapa mkoani Kilimanjaro. Akili Chanya Initiative Tanzania tunajishughulisha na masuala ya afya ya akili, mental health, na shirika hili limeanzishwa mwaka huu. Tumepata usajili mwezi wa 4 na kazi yetu kubwa ni kuelimisha jamii kuhusu swala zima la afya ya akili, lakini pia kuwasaidia hasa vijana kwenye kujitambua kwenye swala zima la afya ya akili. Tunatoa na ushauri, na wale ambao tunaona wamezidiwa pia tunawaelekeza mahali pa kwenda, yani kama hospitali kwenye kitengo cha afya ya akili waende wakapate huduma zaidi. Statistics tunazozipata kwenye shirika la afya duniani WHO, wanasema katika vijana 10 Vijana wanne wanasumbuliwa na tatizo la afya ya akili na inalenga kuanzia umri wa miaka 9 mpaka miaka 19. Vijana hawa wanasumbuliwa zaidi na matatizo ya afya ya akili. Tuliamua kufanya maadhimisho haya kwa ajili ya kuamsha ile uelewa zaidi, kwa sababu tunaona ni jambo ambalo limebaki nyuma. Jamii hailipi kipaumbele hii swala zima la afya ya akili. Kwa hiyo sisi kama Akili Chanya ambao ni wadau wa afya ya akili, tukaona kwa kufanya maadhimisho haya tunaweza tukaiambia jamii ya kwamba jamani, amkeni, kuna shida. Na ndio maana tukaamua kuanza kwa kufanya maandamano, I mean matembezi, ili kuwaonyesha jamii ya kwamba kuna hii shida. Kwa hiyo tunaamini yale matembezi kwa kutumia wale watoto ambao ni wa club zetu tulizoanzisha huko mashuleni itasaidia kuamsha, kuwapa hamasa wananchi kujua kwamba kumbe kuna shida ya afya ya akili. Lakini kabla pia ya hii siku ya leo tulikuwa katika viwanja hivi vya Hindu Mandal kwa ajili ya kliniki. Tulikuwa na kliniki ya siku 3 ambayo ilikuwa inahusu uchunguzi wa masuala ya afya ya akili. Kulikuwa kuna ushauri tiba wa masuala ya afya ya akili, lakini pia kulikuwa kuna huduma nyingine kama upimaji wa sukari, pressure, uzito, urefu. Na ilikuwa mtu akishapata huduma hiyo anaenda kwa daktari, anaenda anamshauri labda kutokana na pressure yako, kutokana na labda na kiwango hichi cha sukari ufanyeje. Tumeweza kufanya hivyo na tumefanikiwa kwa namna fulani, kwa sababu tokea tarehe 7 mpaka jana tulikuwa na idadi kwenye registrar yetu ya kwamba tumehudumia watu 198. Katika jamii zetu katika mazingira ndio tunachokifundisha sasa hivi mashuleni, kwa sababu kweli hiki kitu ni masikioni pa wengi ni kigeni, lakini unaweza ukamwona kama mtoto alikuwa amechangamka yuko vizuri, lakini mara anaanza kujitenga. Hata mtu mzima anaweza kaanza kujitenga kwa namna fulani, labda anataka tu kujifungia ndani, au labda ulikuwa ukimwelekeza kitu fulani na kusikia. Hizo ni moja ya dalili. Kwa watu wazima unaweza kukuta, hata pia kwa kijana unaweza kukuta anaanza kutumia vilevi. Ni mtu ambaye alikuwa hatumii vilevi vyovyote, lakini unaona sasa hivi anataka kunywa, ameanza kunywa pombe, anapotea. Labda mwingine anaweza akawa anaondoka, hujui mtoto ameenda. Ni mtu alikuwa ana communication nzuri nyumbani, lakini haumuoni tena akiwa na ile communication mlikuwa mnamuona nayo. Inabidi hapo mzazi uanze kushtuka ya kwamba hapa kuna shida na nitafute mtu wa kuongea naye. Kingine hata watu wazima ni kwamba wakiona dalili kama hizo ya kwamba sijielewi, unapata ule msongo wa mawazo, mambo ni mengi, tafuta mtu wa kuongea naye. Tafuta mtu unayemwamini. Na pia tunasema hata basi kama kwenye familia, ndani ya familia hamna mtu unayemwamini, labda hata mchungaji wako, shehe wako unaweza ukaongea naye. Lakini pia kuna wataalam wa afya ya akili. Nenda hospitali pale, ingia pale mapokezi, sema kabisa natafuta mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, utakutanishwa naye na utaongea na utasaidika. Ofisi zetu zipo Rau, mtaa wa Sabasaba. Huduma zetu ni bure kabisa, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunapatikana.
Kwa majina naitwa Jacqueline Lekule, ni afisa ustawi wa jamii. Nipo mkoani Kilimanjaro. Namshukuru Mungu leo kushiriki katika maadhimisho haya ya afya ya akili duniani. Kama kauli yake mbiu inavyosema, afya ya akili ni kipaumbele. Ni mara ya kwanza kwa mkoani Kilimanjaro kufanyika maadhimisho haya, japokuwa tuna hospitali kubwa ambayo inashughulika na wagonjwa wa akili, kwa sababu kuna wakati mwingine hata wagonjwa wa akili wanatoka Dar es Salaam wanatolewa katika hospitali ya Muhimbili wanaletwa Mawenzi Hospital, hospitali ya rufaa ya mkoa. Inapoendelea mbele inategemea kama ataendelea vizuri, otherwise na sisi tuna rufaa kwenda Mirembe. Kwa hiyo na watu mpaka mtu anafikia kupelekwa hospitalini, ina maana kulikuwa hakuna hii amsha amsha ya afya ya akili, kwa sababu tunaamini kwamba watu wangekuwa wanajua hizi dalili za mwanzo za afya ya akili ni nini, nafikiri tusingefikia huko mpaka kwenye sindano, kwenye dawa, kwenye kuchanganyikiwa. Ina maana watu wangeanza na ile tiba maongezi, kwa sababu wengi hawazaliwi na shida ya afya ya akili.
kwa sababu wengi wao afya ya akili inawakuta kuanzia pale kwenye ule ujana wao. Tunawashukuru sana mashirika yasiyo ya kiserikali wanaposhirikiana na serikali katika kuendelea kuweka ile amsha amsha na watu kuweza kuelewa dalili za afya ya akili na nini kifanyike, na kuleta kwamba watu wajue kwamba wanahitaji upendo. Na pia kuna kingine ambacho kimeongelewa kwenye risala ya leo hapa mkoani Kilimanjaro kwamba pia wale wahudumu wa afya kwanza ni wachache, inabidi tu kwenye shule zetu watu wa sayansi waongezeke na kwenda kwenye hiyo sehemu ya unit ya mental health unit department waweze kuwepo, tuweze kupata madaktari, tuweze kupata wauguzi ambao ni wame specialize kwenye hiyo sehemu ya afya ya akili. Nafikiri pia serikali ikishirikiana na mashirika yasiyo ya serikali waweze kutoa pia elimu, pia kuendelea kuwapa elimu hata wale wahudumu wa afya kuweza kuelewa mgonjwa wa akili anatakikana kuwaje treated, yani kupewaje, anapewaje msaada, kwa sababu wasiwe wananyanyapaliwa kwa sababu hawaelewi lolote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.